Vibaya wewe mzee wa watu wewe. Hebu achana na mimi kwanza.
Yaani haiwezekani mimi kama mshahara kaongezeke, alafu mtu mwingine aje acheze na mshahara wangu mimi, hapana. Bosi kaniongezea mshahara, manake imenipa appetite ya kupambana zaidi. Kwa hiyo huyu kijana lazima atalipa tu, asije akanitolea macho kama mjusi hapa. Lazima halipe. Kwa nikamtafute Kamanda Jeff aje adili naye huyu, ampige vizuri mpaka aseme 150,000 iko wapi huyu. Habari yako kamanda, naona leo upo zamu leo. Yaani hapo kuna kijana ananisumbua kweli yani.
Ndiyo, leo niko Lindo. Vipi, kuna wateja wameleta vurugu huko nje nidili nao? Wewe niambie tu ni mteja gani ambaye amekusumbua? Yaani mimi nikikuta amevunja hata glasi nitampiga mpaka achanganyikiwe yani. Wewe niambie kavunja glasi au amekataa kulipa?
Kijana, mpunguza Mungu karibu, mbona umekuja na moto hivyo? Yaani ipo hivi, kwani kuelezea situation nzima ilivyokuwa. Kuna kijana amekuja, alikuwa na stress zake, mimi nikampatia kinywaji kama kawaida. Sasa baada ya kumpatia kinywaji, akawa amekunywa vizuri tu, amekunywa akamaliza. Na nilikuwa namchukulia vinywaji vyake vile anavyovipenda yeye. Baada ya kunywa kumaliza, baadaye kijana anakuja kumfuata, anampelekea bili alipe. Anaambia bwana, mara wewe nimesahau wallet nyumbani. Yaani huwezi amini bosi kaja amelalamika kweli yani. Amesema yani hapa inabidi nije nikutafute hapo kamshughulikie vizuri.
Yaani huyo kijana amekunywa pombe zako afu anakataa kulipa? Watu kama hawa mimi ndo nilikuwa nawataka. Twende ukanionyeshe, taka nikampe kipigo ambacho akitoka hapa hata pasahau, atakuwa anapakumbuka kila siku. Twende ndani.
Sawa, mimi nitakuonesha, lakini mimi nahofia jamani, kijana watu msije mkamuumiza tu jamani. Namuonea huruma japokuwa ni namdai, lakini naonea huruma. Wewe nakujua mtu wa kazi utampiga sana yule.
Wewe kijana wajifanya ni mbabe sana, si ndio? Yaani wewe unakunywa vinywaji vya watu afu hutaki kulipia. Sasa leo nataka nikupe fundisho iwe onyo kwa vijana wengine ambao wana mchezo kama wa kwako.
Ah jamani, mimi huyo, mimi siwezi kumbishana huyu mzee. Mimi siwezi nikamdhulumu huyu mzee jamani. Nilikuwa namtania tu, sikuwa serious sana. Nilikuwa namtania tu bwana, mimi siwezi kumdhulumu huyu mzee. He, nani tena kazima taa jamani? Mtaka kunifanya nini?
Unauliza maswali polisi, aliyezima taa ni mimi hapa. Mimi ndo nimezima taa. Yaani hapa ni ubaya ubwela. Sasa hapa utaenda kukubali show sasa. Nataka niushuhudie ukipigika mpaka ukome. Wewe unajifanya kwamba ndio bingwa kuta kulipa hela, unakunywa vitu unajifanya hutaki kulipa. Kamanda, fanya kazi yako hapo.
Sogea hapa. Usha kupigwa ngumi sugunyo wewe ukapigwa mpaka ukapata kizunguzungu. Sasa leo mdogo wangu nataka nikakupige ngumi ambayo ukitoka hapa lazima uende ukalazwe hospitali wiki 2.